Baada ya Wizara ya Nishati kuwasilisha makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2022-2023 ikiliomba Bunge kuidhinisha kiasi cha shilingi trilioni 2.9. Wabunge wameanza kuchangia makadirio hayo. Miongoni mwa michango iliyotolewa bungeni wakati wa makadirio hayo ni kuhusiana na hali ya upatikanaji wa mafuta nchini.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi kuwa mmoja wa wachangiaji. Kwanza nitaanza kwa upande wa TANESCO na nataka niseme kwamba Mheshimiwa Waziri, kwa upande huu pamoja na naibu wako, bunge lililopita mliongea vitu vizuri sana kuhusu mipango yenu ya kusambaza umeme kwenye nchi, na sehemu moja hapo uliyogusa ilikuwa ni katika eneo la jimbo la Gairo na maeneo ya Mpwapwa, Kongwa na sehemu nyingine ambayo tunatumia line moja. Mheshimiwa Waziri, kama unakumbuka, nilishakuja kulalamikia mara nyingi maeneo ya Gairo umeme unakuwa unakatika katika sana, na mojawapo ya sababu ni nguzo kuanguka hizi za miti. Lakini kwa bahati nzuri sasa hivi tunaona mnabadilisha, mnaweka nguzo za zege, lakini hizi nguzo nazo naomba kwa ushauri wangu mjaribu kuziangalia. Hizi nguzo za zege ni fupi kuliko nguzo za umeme zile za miti. Hata mkiziangalia barabarani unaona ni vifupi. Na katika maeneo haya ya kuja Dodoma, maeneo haya mpaka kule Gairo watu wengi wanajenga. Kwa sasa mtawapa watu usumbufu wenye vile viwanja, au otherwise mtaanza tena kuambia nunua nguzo ndefu ili labda kama kuna magari yanapita au manini kwa ajili ya siguse. Kwa hiyo tunaomba muwe makini kwenye nguzo, mzidishe kidogo urefu wa nguzo. Jambo lingine, naomba uharakishaji wa kile kituo cha kupoza umeme kwa ajili ya kupata umeme wa kuanzisha viwanda katika maeneo hayo niliyoyataja, kwa sababu sasa hivi huwezi kuanzisha pale kiwanda cha mafuta wala kiwanda cha sembe kwa ajili umeme ni mdogo. Na bahati nzuri Gairo tuna bahati moja, katika wilaya ya Gairo tunatumia umeme wa aina mbili. Tunatumia umeme wa bwawa la Kidatu na tunatumia umeme wa bwawa la Mtera. Kwa hiyo tunatumia umeme pote pale, pana switch. Kwa hiyo umeme wa Dodoma ukikatika tunawasha wa Dodoma, wa Morogoro. Lakini uwezo nao umeme ni shida. Kwa hiyo tunaomba na kile kituo cha Morogoro Msamvu, toka ile transformer kubwa iungue, hamjaweza kuweka tena transformer kubwa. Tunajua mna mipango, lakini tunaomba ile mipango muharakishe, kwa sababu mpango wa transformer ile ndio itaweza kuweka umeme mkubwa Morogoro mjini, Mvomero, Kilosa, Morogoro vijijini pamoja na Gairo. Na kuna matatizo yanajitokeza. Bahati nzuri nishukuru REA, niwashukuru pamoja na TANESCO kwamba vijiji vyote vya Gairo vimo kwenye programu ya umeme na vimeshapata umeme. Kasoro vijiji vya tarafa ya Nongwe ambayo kuna milima mikubwa sana kama ya Lushoto. Sasa pale wakandarasi wa REA wameweka umeme karibia vijiji vyote, lakini kuna kisehemu ambako wako TFS kuna misitu kama mita 400 au 300. Sasa wale hawataki kuachia ule msitu ili zile nyaya zipite, wanadai milioni 400. Sasa mimi nashangaa, serikali kwa serikali mnadaiana pesa ili wananchi wapate huduma, wakati wananchi wangu wamekubali kutoa mashamba yao na maeneo yao bure kupeleka huo umeme. Na hata hao wenyewe watu wa TFS pale watafaidika na huo umeme, kwa sababu mashamba yao ya miti yale yatapata mashine sasa za kutumia umeme badala ya majenereta na madiesel. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunaomba hilo ulishughulikie. Na kuna ahadi ya waziri aliyopita Kalamani ya gari pale Gairo baada ya kuona yale maeneo ya mlimani, na alisema pale pale na aliongea na mkurugenzi aliyopita kwamba iende pale gari, zilikuwa gari mbili TANESCO, moja iende Gairo. Lakini sasa sijajua, je, haya matamshi ya mawaziri akiondoka linakuwa la kwake binafsi au linakuwa la kiserikali na wizara? Naomba ile gari ya Gairo ya TANESCO ifike. Tuliongea na wewe, tulimtafuta mkurugenzi wa TANESCO lakini hatukumpata. Naomba ile gari Iliahidiwa kwa sababu ilikuwepo, tunaiomba ile gari yetu iwepo. Kingine ni masuala ya bili za umeme. Bili za umeme ni shida sana. Yaani kwa mfano nianze na watumiaji wadogo. Yaani mtumiaji mdogo akiwa naweka umeme wa 20,000, siku akijiloga tu, labda awe na luku tu, lakini kwa mfano kama ana miti, siku akiloga akiweka umeme wa 50,000, hata akifunga nyumba wale watakuja na umeme wa 50,000. Kwa hiyo nikuambie Mheshimiwa Waziri, TANESCO na wizara yako, usione watu wengi sana wamechomoka chomoka kwenye waziri, hata Muhongo, kina Kalamani, kina nani na nani. Si kwamba walikuwa hawafai, walikuwa wanafaa, lakini watendaji wengi kwenye TANESCO ni matatizo. Kwa hiyo unaliendesha halmashauri, maana TANESCO na wizara yako ni kama halmashauri fulani ya wilaya hivi. Kwa hiyo mazingira mabovu mabovu ni mengi sana humo ndani. Kwa hiyo wanafanya timing, wanafanya kupanga. Na mimi nimekurushia bili tatu, bili mbili, wewe pamoja na naibu wako. Kuna sehemu unatumia umeme, kuna kitu kinaitwa KVA. Ile KVA ni nini? Mbona haieleweki? Maana yake unakuja mtu, naambiwa hapa umeme per unit. Labda kwenye wale wanaotumia sasa umeme mkubwa sasa wa viwanda na nini, kama alivyosema Muhongo kwamba mwezi kuendelea bila kuwa na umeme mkubwa na wa bei rahisi. Lakini unapewa unit, unapewa unit zako ulizotumia ni hizi. Bei yake ni milioni 6. Alafu unaambiwa kuna KVA milioni 3. Alafu plus VAT. Sasa ukiangalia hii KVA hujui unaipata wapi. Wala haisomeki mahali popote. KVA ni kitu gani? Haijulikani. Ukiwauliza wanakuambia unajua umeme ukizima ukiwaka, unapokuja kuwasha mitambo yako pale ndio hii KVA. Sasa huo unawaka kila siku, unawaka tu. Kwa hiyo kila mwezi, na nilikurushia kwa mfano mmoja wa jengo moja la Morogoro na lingine la Dodoma. La Dodoma matumizi makubwa KVA milioni 2. Katika milioni 10 KVA milioni 2. Jengo lingine la Morogoro matumizi milioni 6, KVA milioni 3. Sasa hii yani tunaonekana kama ni aina fulani ya ujanja ujanja ambao hauna sababu yote ya msingi. Kwa hiyo neno KVA, kama mnataka KVA basi bora muongeze tu bei kwenye unit. Na mtu anasoma, halafu mumletee mtu yale mamita yenu mnaifunga makubwa, mtu hana access ya kusoma. Kwa hiyo mpaka wewe umletee bili unavyotaka wewe. Kwa hiyo unaweka unavyoandika wewe. Sasa mteja anapata wapi mahali pa kuangalia pale? Kwa hiyo hapo Mheshimiwa, tunaomba sana mshughulike na hili swala. Swala lingine nimeshazungumza sana masuala ya mafuta. Kuna sehemu umeyatekeleza, tunakuunga mkono kwa hilo na tunajua wewe hujui chochote kwenye hii wizara mgeni, lakini nataka nikwambie wewe ni mgeni, katibu mkuu ni mgeni, naibu katibu mkuu ni mgeni na naibu wako waziri mgeni. Nilishawahi kujaribu kuongea na wewe siku moja na ulishuhudia kitu nilichokuambia ukakishuhudia mwenyewe na ukakiamini. Sasa nataka nikwambie haya mambo ya mafuta tunavyochangia, najua mnahangaika sana watu wako kutujibujibu hata kwenye ma TV na nini, kama yule mmoja kamishna wa mafuta anahangaika anasema waliongea bunge, na sisi mkitujibu na sisi tunajibu, na sisi tunajibia hapa. Umeona? Wanasema hawa bunge mafuta yakija, na mmehangaika sana, wameita hata semina juzi za kamati tatu tu kuja kuwaweka sawa pale hazina. Lakini nataka nikwambieni, sisi hatuchangii wala hatuchukii mtu. Sisi tunachangia kwa sababu tunapenda nchi yetu, na tunavyovichangia tunajua. Unaweza ukawa profesa wa biashara lakini hujawahi kufanya biashara, unaongea kwa maneno. Unaweza ukawa profesa wa kilimo lakini huna hata eka moja, kwa hiyo hujui hiyo biashara. Mtu anakuambia nikiagiza mafuta kwa kila mtu, nchi italeta mafuta machafu, nchi itapata sijui upungufu wa mafuta. Toka enzi ya Nyerere, kaja Mwinyi, kaja Mkapa, kaja Kikwete mpaka mwishoni. Tuonyesheni nchi ilipata upungufu lini na ilikuwa inatumia system hiyo. Ilikuwa inatumia system hiyo lini ilipata upungufu? Hakuna kitu kama hicho. Na mimi najua kabisa Mheshimiwa Waziri, wewe hujui lolote. Na ndio maana nilikwambia ukitaka ufanye vizuri hata wa EWURA, safisha kitengo cha
Taarifa, taarifa, taarifa.
Taarifa, Mheshimiwa Shabiby.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kumpa taarifa msemaji Mheshimiwa Shabiby kwamba TPDC Toka mwaka 71 70 inafanya biashara ya mafuta mpaka 2002 nchi hii ilikuwa haijapata kukosekana kwa mafuta, na ilifanya kazi ya kutafuta petroli na ikafanya kazi TPDC ya kuuza mafuta na bei zikawa nzuri katika nchi hii. Asante, endelea.
Mheshimiwa Shabiby, unaipokea taarifa?
Taarifa yote inayokuja mimi napokea tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wangu na katibu, hebu jaribuni kuangalia. Juzi nilikuonyesha kitu kimoja tu na nikakwambia twende tukapige simu huko uangalie bei za mafuta ni hizi. Kwa hiyo sisi hatujasema hatutaki bulk procurement. Bulk procurement tumesema iwepo, lakini ipate ushindani na wawepo na watu binafsi. Hakuna mtu amekataa bulk procurement isiwepo, iwepo, lakini na wapo hivyo. Hebu igeni basi hata angalau angalieni kwenye gesi. Kwenye gesi mlitaka mweke bulk procurement, wale watu wa gesi wamekataa. Leo gesi katika Afrika, Tanzania ni nchi ya kwanza yenye bei rahisi kuliko nchi yote Afrika. Hamjiulizi swali na iko chini ya nishati? Hawa wataalamu wanayekupa kupa utaalamu wewe ni utaalamu wa maneno na wa maslahi. Mimi narudia kusema hayo maneno. Kuwa mwenyewe na msiweke mpakati mnaposema kwamba tuna kampuni 28 yameomba kuomba kuleta mafuta lakini tumechagua 6. Sasa sisi tunakuwa na wakaga sisi tayari yale mnayapenda. Nyie mruhusini kila mtu alete. Na ile bulk procurement iwepo. Hiyo ndio ukweli. Halafu utaka ujiulize swali moja tu na wabunge wote mjiulize. Angalieni toka wakati wa bulk procurement ilipoanza, petrol station sasa hivi zinaota kuliko shule za kata. Sasa hapo mjiulize. Na kuna vitu vingine mimi nataka nikwambie ukweli. Mimi nitakupa kwa maandishi. Sitaki nikupe ushahidi wa maneno maneno yanayoongea hapa. Nitakupa kwa maandishi. Umeona bwana? Mimi nataka nikupe kwa document. Sitaki kuongea kwa mdomo, nitakupa kwa document. Na nashukuru kwamba umekubali, ukaniambia kwamba nikuletee, utafanyia kazi. Mimi naomba uliangalie, je, kweli kuna kweli? Na hata mbunge anataka naye aje nimueleweshe, alafu aone tunavyotandikwa. Asante sana.